Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi at-tayyibin wa alayna ma'ahum wa ala jami'il muslimin. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tunafurahi kufika na kuja kutangamana katika wakati huu mfupi, na mada yetu ya leo tutaka kuzungumza kuwapa moyo. Shughuli zetu za Kiislamu ni nyingi, mambo ya kutupeleka mbele yamejaa. Inna a'tainaka al-kauthar, tumewapa mambo chungu nzima, lakini kwa sababu ya haya na yale tumepata kuvunjika moyo kidogo. Tunataka kuwapa moyo, tunataka kuwakumbusha kwamba gurudumu letu la shughuli za dini ni gurudumu ambalo lataka juhudi, na sisi twasema ikiweza dini kushikwa na watoto wa kike, ikiweza dini kubebwa na kuhifadhiwa na watoto wetu wa kike, mambo mengi yatakuwa rahisi kwetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia watoto wa kike ndiyo mamama wa umma wote, ndiyo walezi wa umma wote, ndiyo walishi wa umma wote. Kwa hivi wanaporakibika wakawa wameshika gurudumu hili watoto wa kike, kwa dalili mbalimbali ambazo tutawapa, mutaona kwamba mambo yaweza kuwa makubwa. Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika baadhi ya sura zake za Qur'an, Anfal, wadhkuru idh antum mustadhafuna fil ardh, kumbukeni wakati ule mlipokuwa mkinyanyaswa katika maisha, mkinyanyaswa katika hii dunia. Takhafuna an yatakhatafakum an-nas, watu wakawa waogopa sija wakavamiwa, sija wakaripukiwa, sija wakafanyiwa makruhu mbalimbali. Faawakum wa ayyadakum binasrihi, Mwenyezi Mungu akawaunga mkono, akawapa nusura yake. Warazakakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun, na Mwenyezi Mungu akawafungulia riziki mbalimbali ili mupate kwenda mbele, mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu na muendelee mbele. Sasa hofu ile hatufai kuwa nayo sasa hivi, kwa sababu ulimwengu wa Kiislamu twamshukuru Mwenyezi Mungu umepanuka, tumeheshimika kila pahali. Mitihani midogo midogo hapa na pale ni lazima, kwa sababu hii ni dunia, lakini alhamdulillah mambo yamekwenda mbali sana. Ikiwa twapeleleza na kuyasikia mambo katika ulimwengu yalivyo sasa hivi, namba ya Waislamu, namba ya wachamungu, hata kundi kubwa la wanawake ambao sasa hivi wamenyosha shingo kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni namba ambayo maasha Allah yatakiwa ashukuriwe Mwenyezi Mungu na aombwe kutuzidishia.
Ndugu zangu Waislamu, mkumbuke kwamba tulikotoka mambo yalikuwa mabaya zaidi, na tulipofika yatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa hakika moja, na hii hakika yataka ijulikane na wenye dini hii. Tusitafute njia nyingine nyingine kupeleka Uislamu mbele. Mtume asema, inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, umma huu wa Kiislamu afia yake, nguvu zake, misimamo yake ni lazima iwe ile ile, iko katika yale yale yaliyopita kwa wenzetu, hasa kundi la wanawake katika dini hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewategemeza mambo makubwa makubwa. Leo kama si mwanamke hatungekuwa na Maka, mji mkubwa ambapo mahujaji wanakwenda wanarudi kila pahali. Ni mji ambao aliuasisi ni mtoto wa kike mmoja peke yake, hawakwenda wawili, mmoja peke yake, akafanya makubwa yaliyofanyika. Leo Maka kimekuwa ndio kitovu cha miji ya Kiislamu. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarak. Watoto wa kike mchango wao katika Uislamu huu ambao sasa hivi tuko nao, Uislamu wa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu wa kwanza katika Uislamu aliyeingia ni mtoto wa kike. Hakumuigiza mwanamke mwingine, peke yake, kama ambavyo mmesoma katika tarehe na mmeona. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupata Uislamu katika mji wa hatari, mji wa masanamu, mji wa maafa mbalimbali, aliyemuunga mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam, waziri wa kwanza wa Mtume Muhammad katika dini hii ni mtoto wa kike. Mwana Khadija ametupa mifano chungu nzima aliyotupa katika wakati wake, na bado tuna Khadija wengi na time iko, hatujafikiwa kukata tamaa, lakini msivunjike moyo. Nyinyi mwaweza kuanza ambayo hata waume hawawezi kujasiri kuyafanya, na Mwenyezi Mungu anapotia taufik inakuwa ni makubwa juu ya makubwa. Inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha. Shuti muwe makubali na kuelewa hapa kwamba umma huu wa Kiislamu nguvu zake, misimamo yake lazima iwe ile ile walioanzia wanawake wenzenu. Wasayusibu akhiraha balaun, na mitihani itakuja. Watu wa mwisho watapatikana na mitihani mbalimbali, watu watapatikana wa umurun tankirunaha, na mambo ya vituko vituko ambayo hayangii katika akili zetu yanavyofanyika. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekubali kwamba zitatokea fitna ambazo zitakuja, yarfiqu ba'dhaha ba'dhan, zinakuwa hii inatokea, hii inakuja, hii inakuisha. Tusikae tukangoja siku ambayo itakuwa hakuna balaa, hakuna. Madamu ni dini ambayo yapingana na batil, madamu ni dini ambayo inapingana na uchafu, madamu ni dini ambayo inapingana na ukorofi, Uislamu utapambana na balaa ndogo ndogo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepata mitihani, wake zake mmoja mmoja wamepata mitihani, watoto wake mbalimbali wamepata mitihani, Hamuwezi kukosa mitihani nyinyi, lakini mitihani isituvunje moyo. Mitihani ni kitu cha majaribio. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Bataata tu watu waseme tumeamini, tumesilimu, tumempenda Mwenyezi Mungu, asipewe mitihani. Utapewa mitihani. Mwenyezi Mungu amewapa mitihani wengine na atatupa mitihani sisi. Na ungi wa kupewa mitihani ni kutaka kuivishwa. Mara nyingine wewe bila ya mtihani, bila ya kujaribiwa, unayachukulia mambo ni sahali, lakini kwa sababu ni dini ambayo yataka mikakati mbalimbali, utapewa mitihani chungu nzima. Watajiul fitnatu fayaqulu almu'min, mitihani itakuwa ikimiminika mpaka Muislamu atakuwa akisema hadhihi mahalakati, hii sasa hatuponi tena, hii hatumalizika, hii tunaangamizwa. Thumma tankashif, baada ya mitihani unaondoka, unakuja, inakuja faraja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma taji'ul fitna, kisha itarudi mitihani mengine. Kila group, kila kundi litapata mtihani kwa kazi zake mbalimbali. Mwenyewe Mwenyezi Mungu mitihani mengine ameiweka kama alivyotwambia, atatuletea wakati huu baada ya mwingine. Mitihani ya njaa itakuja, mitihani ya ukosefu wa mali itakuja, mitihani ya kuondokewa na watu itakuja, mitihani ya kuondokewa na watu wazima, washauri tunaowategemea, itakuwa inatokea kila wakati, lakini sio mwisho wa safari. Sasa Mtume anatupa suluhisho inapotokea mitihani. Faman ahabba an yuzahzaha anin nar, yule ambaye ataka kuepushwa na moto wa Jahannam. Kwa sababu kukija mitihani mara nyingine wengine wanatoka katika makundi ya imani, wengine wanavunjika moyo, wengine wanakata tamaa, wengine wanaangamia kiholela holela. Lakini Mtume asema faman ahabba an yuzahzaha anin nar, ambaye ataka asalimike kutoingia katika Jahannam, wayudkhilul janna au wayudkhalul janna, na aingizwe katika pepo, faltaatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, afanye bidii juu chini, afanye bidii juu chini, afikiwe na kifo chake na yeye huku anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi Waislamu, muogopeni Mwenyezi Mungu, bakieni na Mwenyezi Mungu, kuweni chini ya rehma za Mwenyezi Mungu na musiuache Uislamu mpaka dakika ya mwisho. Wasikae watu wakawa kwa sababu ya mitihani, kwa sababu ya fitna ambazo zinatuandama hapa na pale, wakawa wanaingia Uislamuni usubuhi wakitoka jioni, wanaingia jioni wakitoka usubuhi. Kwa hivi faltaatihi maniyatuhu, mtu na afe, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, akiwa yuamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho. Waliyati ila nnas, bado abakie kuwaletea watu alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, lile ambalo anapenda afanyiwe. Hivi ni kusema ni kujaribu kuwafanyia wenzako mema, kuwafanyia wenzako haraka mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia. Mabibi wa Kiislamu, musivunjike moyo kwa sababu ya yaliyoko. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad watoto wake haswa wa kike, mwajua kwamba Mtume Muhammad waliosimama na yeye ni watoto wake wa kike wote. Wote wamepata mitihani mbalimbali juu ya dini hii. Waliofuatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kina mwana Aisha, kina mwana Ruqayya, kina mwana Khadija, kina wote waliomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam walipambana na mitihani mbalimbali na wakaondoka salama, wakenda mbele za haki, wakatuachia mifano chungu nzima ya kuweza sisi kutupeleka mbele katika dini. Katika hadithi sahihi ambayo imebeba mafunzo muhimu katika malezi ya kuilea dini hii na kuipeleka mbele, imetolewa hadithi na Ibnu Abi Shaiba an Hudhaifa radhiyallahu anhu annahu qala, amesema huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tadhurruka alfitnatu ma arifta dinak, mitihani ya aina yoyote haiwezi kukudhuru. Fitna za aina yoyote haziwezi kukudhuru maadamu wewe wajua dini yako. Ikiwa utaijua dini yako, utaweza kujua misingi iliyoko juu ya mtihani fulani. Mtihani huu ulimpata fulani kama sisi, mtihani huu ulimpata mwanamke mwenzetu kama sisi, mtihani huu ulipita kwa mwenzetu kama sisi. Kwa hivi ukiijua dini yako, mitihani haikutii shida. Mitihani itakusumbua wakati huna msimamo wa dini. Linalokuja kwako mkubwa. Ukipata harusi ni balaa, ukipata matanga ni mashaka. Ikiwa hujui dini, hata katika furaha zako, wewe hujamuona mtu kulia harusini. Lile jambo pia la kusababisha furaha likikupata, ikiwa huna silaha zake, utakuta mtu amepanic, akanyamazwa mtu harusini kama kunyamazwa matangani, na akipata matanga akafa yeye, akazikwa yeye kabla ya maiti aliyekufa, kwa sababu mitihani kwako ni huna ilmu nayo. Ukikosa ilmu ya mitihani inayokupata, na Mwenyezi Mungu amekataa kumweka mtu bila mitihani, haiwezekani. Mungu amekataa, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Na Mwenyezi Mungu atakutafuta kila pahali, kila namna atakutafuta. Leo atakutafuta kwa watoto, Mwenyezi Mungu kesho atakutafuta kwa mume, Mwenyezi Mungu kesho kutwa atakutafuta kwa mali, Mwenyezi Mungu kesho atakutafuta. Ukijua tabia ya dini hii, tuambiwa wale wanawake waliokuwa wakati wa masahaba, yale ambayo mambo yanatupeleka sisi vibaya sasa hivi, walikuwa wanaamka asubuhi, waume zao wanatoka kwenda kazini. Lazima ujue tabia ya dini. Huwa alladhi yabsutu rizqa liibadihi wa yaqdir. Katika tabia ya maisha, katika tabia ya dini, Mwenyezi Mungu huweza kupanua riziki atakavyo. Waweza kuwa haja yako ni shilingi 10, Mwenyezi Mungu akakupa milioni 10, hana matatizo. Ghaniyun hakimun karimun. Naweza kuwa haja yako ni shilingi 50, Mwenyezi Mungu akakupa thumni thumni. Ukitaka kuitunduliza ishikane na thumni nyingine iwe shilingi, ishapata dharura thumni, ishanunua mabuyu, kesha huku ikaanguka huku, ukaikusanya kusanya kutaka kuipeleka. Kwa hivi ukishajua tabia ya hii dini, yale matatizo ambayo yawapiganisha watu kelele, matatizo yanayowatetesha watu. Waume wa Kiislamu walikuwa wakitoka kwenda makazini siku za wanawake wa kisahaba, wanawake zao wakawafuata milangoni kwenda kuwasindikiza. Akamwambia mumewe, mwanamke wa Kiislamu akamwambia mumewe, Unatoka wewe wenda kututafutia sisi riziki, twajua wewe watoka nje, hamu yako ni kwenda kututafutia sisi chakula, tumekubali. Lakini tafadhali mume wangu, muogope Mwenyezi Mungu katika kutuma kwako. Tuko tayari sisi kuvumilia njaa siku moja, siku mbili, tuko tayari kuvumilia, lakini hatuko tayari kuvumilia moto wa Jahannam utakaoletwa na riziki ya haramu utakayotuletea nyumbani. Sasa atmosphere ilipokuwa hiyo, hakukuwa na ile balaa. Leo waume hutoka ndani ya majumba, mke wangu natoka hivi, basi niombea Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa ukiombewa Mungu tu kila siku. Haya, Mungu akupeleke. Dua ile ya kutupiwa ile. Akirudi jioni akibwaga shati, akibwaga koti, akibwaga kofia, nasikitika wallahi jamaa, naona mambo hayakuwa mazuri. Wewe siku zote mambo si mazuri tu, hivi hukuweza kupata mkate hata wa kuiba kutuletea? Wenzio waiba siku hizi, wenzio wanyang'anya, wewe unkaa hivi tu hivi namna hii. Sasa ukiziangalia hizi tabia mbili ni tabia ambazo tutakiwa utulivu ndani ya majumba ili tupate wanaojua mitihani, tupate wanaojua dhiki za maisha. Mara nyingine inakuwa ni utaratibu uliowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuwa ngangari, tuweze kuwa smart katika utumishi wa dini ya Kiislamu. La tadhurruka alfitnatu ma arifta dinak, haikudhuru balaa zozote zitakazokuja maadamu wewe ijua dini yako. Innamal fitnatu idha ishtabaha alaik alhaq walbatil, ubaya wa mitihani ni wakati umesongwa na mitihani ikakuziba kufahamu lipi la halali, lipi la haramu, lipi la halali. Mmoja kule sehemu za kwetu ameomba Mungu, ya Rabbi, kuna dua mbili zilisemwa na dua hizi niliziona kwa macho zikipambana na wenyewe mara moja. Tumetokezea katika kiwanja cha parking, magari mengi yamepark na kule yaingia, kule yapangwa, kule yaingia. Mmoja katika mwenzetu akasema, Mungu, magari yote haya hunipi na mimi moja angalau bovu? Hufika watu hivyo wakakata tamaa. Wa pili nakumbuka akisema, ya Rabbi, niletea mume hata paka, nachoka, nakaa nakaa nakaa, hai, huku huumbi tena wewe. Mwenyezi Mungu haambiwi hivyo. Akapewa paka kweli, akapewa paka. Na yule mwenzetu alipewa gari bovu, badali yeye kubebwa na gari akawa yeye ndiye abeba gari. Leo ambeba tai, leo ambeba spring, leo ambeba exhaust enda choma, leo ambeba kochi limpasuka, leo ambeba hivyo maisha mpaka ankufa. Abeba akibeba tu. Yule aliyemuona Mungu hana waume wankwisha, amwambia Mungu, nimpa mume hata paka. Mwenyezi Mungu akampa mume wa kumpiga makofi na kumnyafura kama paka. Mtu ataka ajue, ukijua mitihani ni wangapi. Mwana Mariam amekaa ameishi hapa duniani, hakuolewa, shida iko wapi? Alishukuru, alivumilia, akaangalia rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli, jaribu kuona kwamba wajiheshimu, wakaa vizuri, Lakini kwa kumkosea adabu Mwenyezi Mungu, kumwambia Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe unshaka na hazina ya Mwenyezi Mungu kwamba waume wankwisha akuletee hata paka, ni kumkosea Mwenyezi Mungu adabu na atakutia adabu. Kwa hivi yatakatuwe na utaratibu wa kuelewa, nusura itakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wadhkuru idh kuntum mustadhafuna fil ardh, kumbukeni mlipokuwa wanyonge hapa na hapa, mnakanyagwa huku, mnasukumwa huku. Sasa hivi alhamdulillah, ukizisikia hizi kelele kila siku twapewa majina mapya, kila siku twapewa lugha mpya, kila siku twapewa watu wote wafuga ndevu, hakuna matatizo, lakini wakifuga Waislamu imekuwa oho, watu wote wavaa watakavyo, lakini wakirudi watoto wetu wakivaa kujistiri na kujiheshimu itakuwa mbalaa katika hii dunia. Kwa hiyo hii ni mitihani. La tazalu taifatun min ummati mansurin, Mwenyezi Mungu asema hakutaata duniani kuwa na kundi la Waislamu wanaopewa nusra na Mwenyezi Mungu. La yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuriwi na wale ambao wamewachukia au kuwagandamiza, hata taqumu saa, mpaka kitakuja kiyama na Uislamu uko katika kuzagaa katika mambo mbalimbali. Katika mambo ambayo twapewa moyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaiambia jamii ya Kiislamu, faman yuridillahu an yuhdiyahu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amekata shauri kumneemesha au kumuongoza au kumfahamisha, yashraha sadrahu lilislam, humfungua moyo wake kupenda Uislamu. Ukijiona wewe umepewa moyo, umepewa hima ya kuvaa hijabu yako vizuri, kuswali swala zako tano, Jumapili kama leo saa kama hizi, Lighthouse iko hatua tatu hapa, ukakata shauri ukaikata, ukaja zako kusikiza mauidha, kusikiza Mwenyezi Mungu asema nini, kusikiza Mtume ametuagizia nini. Ukiona alama alama namna hizo, ujue ni katika watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu usione wewe ni Muislamu ukayaona mambo haya yenda kwa hiari yako. Mwenyezi Mungu asema walau shaa rabbuka la amana min fil ardi kulluhum jami'an, lao Mungu angetaka wote wangekuwa Waislamu. Usijikute wewe umepewa Uislamu ukaona ni nafasi mpango wa kila mtu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, lau engetaka, walau shaa rabbuka, lau engetaka Mwenyezi Mungu wako, la amana man fil ardi kulluhum jami'an, watu wote wangekuwa Waislamu. Walau shi'na, katika sura nyingine Mwenyezi Mungu asema walau shi'na, lau tungetaka, la ataina kulla nafsin hudaha, tungempa kila mtu Uislamu. Walakin haqqa alqawlu minni, Mwenyezi Mungu asema lakini nimekata shauri, la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in, nimekata shauri kutia watu na majini motoni. Sasa ukiona wewe faman yuridillahu an yahdiyahu, ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kumnusuru mtu, kumuongoza mtu, kumuokoa mtu, yashrah sadrahu lilislam, anakufungua kifua chako, anafungua moyo wako kupenda mambo ya Kiislamu. Pengine hujayajua yote, pengine hujayaweza yote, pengine hujakuwa shujaa wa yote, lakini ukaona kwamba inna dina inda Allah alislam, ukaona Uislamu ndiyo dini, ukaona Uislamu ndiyo Pendezo lako, ukaona Uislamu ndio vazi lako, ukaona Uislamu ndio shughuli zako. Waman yurida an yudhillahu, ikiwa Mwenyezi Mungu ataka kumpoteza mtu, yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, humfanya moyo wake kuwa na dhiki. Ukisikia muadhini wasikia kuna mtu wakaa naye, lakini akisikia muadhini afunga macho, na wengine watakutilia ile hey, wameadhini tena so soon, si dhuhuri ishasaliwa sasa hivi. Ha, ukamwona mtu, hebu angalia saa yako, hebu angalia ya ukutani, hebu angalia ya simu yako. Hana furaha kuwa muadhini umekuja, basi tu umeingia na yeye ndiyo hana namna. Lakini ukijisikia Mwenyezi Mungu amekupa moyo wa Kiislamu, ukimaliza kuswalia dhuhuri unamuomba Mwenyezi Mungu akubakishie udhu wako alasiri isikupite. Unamwona mtu hata zile nguo zake za kusalia haziweki mbali. Akimaliza kuswali maghrib awaambie watoto wake, na ngojee hapa hapa kwenye mswala nisiondoke nikapata shughuli nyingine, kwa sababu isha itaingia sasa hivi. Lakini kuna mtu hata akipiga hiyo salamu, namna atakavyozirusha zile nguo, akuonesha kwamba hana azma nazo tena, labuda zije na mvua. Kwa hivi pima moyo wako vizuri. Mwenyezi Mungu amekupa alama mbili hizi ya kujiangalia uliko. Faman yuridillahu an yuhdiyahu, ambaye ampangwa na Mungu kuongozwa, yashrah sadrahu lilislam, anafurahi moyo wake unaingia Uislamu. Analoambiwa auliza, Mungu ansemaje katika matanga yangu, Mungu atakaje katika eda yangu, Mungu ampangaje? Lakini kuna mtu leo anaambiwa habari za hukumu za eda, hiyo eda ya kisasa hiyo. Wataka kukaa eda gani? Wataka kukaa eda ni uvivu tu ule. Wataka kuvaa eda ya kuvaa mitawanda, uwe ndani ya nyumba kama shetani, hata chai uwezao kupika hupiki tena, upelekwe chooni kama mtoto wa skuli, ukirudishwa. Unasikia dhiki ndani ya nyumba kukiingia mambo ya Kiislamu. Haya matanga Mtume anasema huzuni zende siku tatu, inakutia tabu wewe. Huzuni, mimi nimkalie mamangu siku tatu. Hiyo dini yenu mimi naiona, mimi nitakaa 40 yangu ya kwanza na ya pili. Unasikia tu maneno ya kawaida kawaida ndani ya majumba. Lakini Mwenyezi Mungu akikupa moyo wa kutaka kufanikiwa kuongoka Kiislamu, utasikia hukumu za Kiislamu zinakufurahisha. Kukiadhiniwa wasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniafikia na kuipata la asri, Mwenyezi Mungu ameniafikia na kupata tena swala ya maghrib, Mwenyezi Mungu ameniafikia kuipata tena swala ya Isha, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini waman yurida an yudhillahu, ikiwa Mwenyezi Mungu ampanga kukupoteza au kukuangamiza, yaj'al sadrahu dhayiqan haraja, anakufanya moyo wako mzito. Unaambiwa kuna semina kule, tutakwenda kupata mawaidha na nini, hamna kazi ya kufanya nyinyi. Jumapili mwanialika mimi mambo haya, mambo simu yake hivi. Ni kweli si kweli? Kwa hivi watu ambao wamepata nafasi za kupendwa na Mwenyezi Mungu wakatiwa katika Uislamu, yataka walishukuru hilo sana. Watu huweza kuambiwa mambo ya Uislamu wakasikia dhiki, kaannama yasaadu fi samaa. Ukupewa hukumu za dini ukaona kama ambaye wewe unsukumwa, umeambiwa upande mbingu kwa maguu. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun. Hivi ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu, kuweka machukivu, najis, upuzi kwa watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu.
Watu wakitaka kuwa wema ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Watu wakitaka kufanya wapumbavu ni kutomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha siratu rabbika mustaqiman, huu Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu wako iliyonyoka. Qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun, tumepambanua haya maneno ili watu wapate kuelewa. Na musifanye wasiwasi, usiwe na dhiki na kelele za ulimwengu, usiwe na shida na kelele zipigwazo ulimwenguni. La yablughunna hadha al-amru, Mtume asema Uislamu huu utafika ma balagha al-lailu wan-nahar, kila pahali, kila kona iliyoingia mchana na usiku, Uislamu utafika. Usiwe na wasiwasi, usikae hapa mkajiona kidogo, mkajiona wanyonge, mkajiona hahehohe. Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema utafika Uislamu pahali panapofikwa na mchana na usiku. Wala yatruku Allahu azza wa jalla baita madarin wala wabar, Mwenyezi Mungu hataacha nyumba ya nyasi wala ya mawe, illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataufikisha Uislamu. Fanya subra tu, fanya subra. Waislamu wakati wa nyuma ilishuka Qur'ani, alam nashrah laka sadrak, akaambiwa Mtume, tulipokuletea wahi ulikataa, mimi siwezi, mimi sitani hino, tukakupa Uislamu. Ukawa na dhiki, tukikwambia waeleze watu Uislamu, fulani atakubali, Abu Jahali atakubali, fulani atantukana, fulani atafanya hivi. Ikaja wakati Uislamu Mtume akaiftahi Maka, Qur'ani yaendelea, alam nashrah laka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, tukakuondolea zile shida za kuwa fulani hajasilimu, leo Hamza amesilimu, Abbasi amesilimu, nani amesilimu, Umar ibn al-Khattab.